Ni kusalimu kwa jina la Yesu na rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia aina hizi tano ni za utabiri wa uongo na lazima uwe makini na wapinga Kristo. Twende moja kwa moja kwenye neno la leo, linatoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 29. Maandiko matakatifu yanasema kwamba jihadhari na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, unaweza kuchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa katwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Lakini mstari wa 21 maandiko yanasema, si kila mtu anayesema Bwana Bwana ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22, siku ile itakapofika wengi wataniambia, Bwana Bwana, hatukutoa unabii na kufukuza pepo kwa jina lako na kufanya miujiza mingi ya ajabu kwa jina lako? Ndipo nitawaambia wazi, sikuwafahamu kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Lakini mstari wa 25 na 24 anaendelea kusema kwamba wale wanaosikiliza maneno ya Kristo wakayafanya wanafananisha na watu wenye akili waliojenga nyumba yao kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, nyumba ile ikapigwa, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa kwenye mwamba. Lakini wale wanaochukua maneno ya Kristo wakayachakachua wanafananishwa na watu wapumbavu na wajinga waliojenga nyumba kwenye mchanga. Mvua iliponyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, nyumba ile ilianguka na anguko likawa kubwa. Kizazi tulichopo, dunia tuliopo, lazima ni muda mwafaka wa kujua tunaelekea wapi, tunaamini nini na tunategemea Mungu yupi aweze kutusaidia. Usipokuwa makini utaibiwa, usipokuwa makini utachanganyikiwa hapa duniani, usipokuwa makini utadanganywa. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25, Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, kuna neno nataka tulisome hapa ili uelewe nikiwa na maana gani, kwa nini nakwambia hivyo. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 25, maandiko yanasema hivi kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Mungu anatuambia kwamba tusisumbuke na vitu vya dunia, tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, halafu hayo yote tutazidishiwa. Maisha na safari ya watu wengi sasa tunaweza tutem kwamba dunia imebadilika, hakuna injili tena ya kweli ya Kristo inayohubiriwa, injili ya toba na msamaha wa dhambi ambayo Yesu alienda akihubiri, wanafunzi wake wakihubiri, lakini pia na Yohana akihubiri, kwa sababu hakuna mbingu bila toba, hakuna mbingu, hakuna Kristo bila toba. Yesu alikuja ili kuichukua dhambi ya ulimwengu, na ili aichukue dhambi ya ulimwengu lazima watu waungame dhambi zao, watubu, waziache, wamgeukie yeye. Maana Yesu anakwambia mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu hatotembea gizani nikiwepo mimi. Ndio maana pia ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya Yohana wa kwanza, ukiangalia sura ya 5 mstari wa 18 anakwambia yule mtu wa Mungu hatendi dhambi, na mtu yeyote anayetenda dhambi ina maana huyo si wa Mungu, ina maana huyo ni wa Ibilisi. Lakini kama mtu ni wa Mungu basi atajizuia.
Kwa hiyo kuna vitu lazima uviangalie, uvijue kwa manabii wa uongo, maana watakudanganya, watakuibia fedha, utahisi kama unatabiriwa au unabarikiwa, lakini utakuja kuishia jehanamu ya moto, ndipo utashangaa na kulia na kusaga meno, na hapo ndipo utaweza kujua kumbe nilipoteza muda wangu kwa kudharau injili ya kweli na kumkimbilia shetani ambaye amekuja kuniangamiza. Kumbuka ni kizazi ambacho sasa ni kizazi ambacho watu wengi wanataka umaarufu, watu wengi wanataka fedha, watu wengi wamechukua injili kama biashara. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuangalia haya mambo. Unapoyagundua, stuka, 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 ili usije ukaangamia na kukosa mbingu. Cha kwanza, unatabiriwa mema na wakati unajijua kabisa wewe ni mwenye dhambi na haujatubu dhambi zako. Lazima ukubali kutubu na kuungama dhambi zako. Lazima ukubali kubadilika na kufata sheria ya Bwana. Ni lazima ukubali kwamba hakuna mzinzi, hakuna mchawi, hakuna mwongo, hakuna mwabudu sanamu, hakuna mwasherati atakayeurithi ufalme wa Mungu. Hakuna muongo atakayeurithi ufalme wa Mungu. Kwa wewe kama ni mzinzi, msema uongo, mwoga, asiyeamini, mwabudu sanamu, muuaji, usitegemee kwenda mbinguni. Hata kama utabiriwe na manabii wa uongo 10,000 kwamba wewe utafanikiwa, utafika mbali, utaiona mbingu, ndugu, unadanganywa, unatiwa moyo ili auunganishe, yani akuunganishe kwenye tela, kwa sababu yeye ameshaamua kusema kwamba sasa mimi nimeshachagua jehanamu. Kwa hiyo unaungana kwenye tela lile linaloenda motoni, na wewe kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Maandiko yanasemaje? Tusome Hosea 4:6. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakristo wengi wamekuwa ni vipofu, wanaoongozwa na vipofu. Kwa nini? Kwa sababu hawana muda wa kusoma neno la Mungu, hawana muda wa kumtafuta Mungu, bali wanatafuta namna ya kusaidiwa. Hakuna mtu atakaye kupeleka mbinguni. Mimi ni mtumishi, mtumishi hatokupeleka mbinguni. Imani yako na yeye mwenyewe mtumishi akiwa anaogelea jehanamu ya moto, ndipo utagundua kwamba ni wakati wako wa kustuka kutoka usingizini. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukigundue, je, unahubiriwa habari ya uokovu wa Kristo? Je, unahubiriwa habari za ubatizo wa Kristo? Je, unajazwa Roho Mtakatifu? Maana hakuna Mkristo atakayeiona mbingu bila kuwa mtakatifu. Maana maandiko yanasema kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayeiona mbingu bila kuwa nao. Sasa kutabiriwa mema na huku wewe ni mzinzi, wewe ni mshoga, wewe ni mlawiti, wewe ni msikiliza nyimbo za dunia, wewe ni mwimba unatembea uchi, ni mwimba injili za Mungu lakini unatembea uchi. Lazima ufikie hatua ujue, ustuke, utoke usingizini. Yesu au mbinguni hakuna makahaba wala hakuna kuuza miili. Mbinguni ni kweli tunaweza tuwe wenye dhambi, Yesu anatupenda tubadilike. Kwa hiyo tusipobadilika si wake, ila tukikubali kutubu ni wake. Kwa hiyo ishu sio kuenenda katika misingi ile ya dhambi, hapana, ni kukubali kutubu, kubadilika na kumpokea Kristo ili tuweze kuokolewa. Kwa hiyo Mungu hachukii mwanadamu, ila anaichukia dhambi. Kwa hiyo tunapoiacha dhambi, tukatubu, tukaiacha, tutakuwa salama. Lakini tukikataa, tukabaki kushikilia dhambi huku tukitabiriwa mema na kudanganywa na kutabiriwa mema huku unatembea na nguo ya ndani kanisani, huku unaachia mapaja kanisani, huku unaachia maziwa kanisani, huku unavaa mlegezo kanisani, huku umesuka nywele mwanaume, umetoboa masikio kanisani, na unasema sasa nimeenda, nimeshajiandaa kwa ajili ya mbingu. Sasa sijui ni mbingu gani unajiandaa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ni muda wetu sasa wa kuanza kutafakari maisha yetu, kubadilika. Tofauti na hapo utadanganywa, utaibiwa fedha, alafu mwisho wa mwisho utakufa maskini na utaenda jehanamu ya moto. Ni muda wako wa kustuka kutoka usingizini ili Mungu akusaidie.
Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.